Kwamba mauaji ya kiholela ni sharti ikome.
Kwingineko, jamii zinazoishi karibu na msitu wa Irangi huko kaunti ya Embu wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Utalii kufungua nafasi za kuwezesha utalii ndani ya msitu huo. Jamii hiyo inasema kwamba msitu huo ni kivutio ambacho uwezo wake haujatambuliwa inavyostahili na una uwezo wa kuimarisha uchumi wa eneo hilo pamoja na kaunti ya Kiambu. Msitu wa Irangi ni hifadhi ya wanyama kama vile ndovu, vifaru, dikdik na aina mbalimbali ya ndege pamoja na vyura ambavyo vinavyofahamika kama Irangi.
Tukifika kule kwa mlima kuko na vitu mingi sana mnaweza ona huko. We can do boat rafting. Tuko na mito kubwa kubwa hapa yenye iko na mpaka waterfall. Tutakuwa na hiking boats and rafting boats. Then ningetaka huku hakuna mahali ingine mnaweza tengeneza zip line. Sasa tunataka tutengeneze vitu kama hizo zenye zinavutia mtalii kutoka ng'ambo akuje afanye hata yenye tuko nayo hapa.
Sana sana hii being the ikiwa attraction site ya watalii wengi, tungependa pia tusaidiwe kama hii ofisi ikifunguliwa hapa ya kumonitor vile watu wanaingia. Vile vile kwa barabara ukiingia huko ndani kuna zile kama vyoo, tungependa pia zisaidiwe kujengwa hapo, na mahali pia watu wanaweza kupumzika wakisikia kwamba amechoka.
Yule mtu yote anataka kutalii, awe ni kutoka nje ya nchi ama pia wewe ni mwenyeji, ama wewe ni mwenye, naweza sema domestic tourism, wewe ni mwenyeji kwa hii nchi, una nafasi ya kuja kutembea at high altitude, ukuje uone vitu hujaiona. The waterfalls that form a natural swimming pool. Hiyo ni kitu labda very therapeutic. Lakini pia zile challenges zimekuwa ni zile tunaweza manage. So my call is to the county government, tujaribu kuweka resources zetu, we invest so that we can also get back.
Na kwa miaka mingi sekta ya elimu katika kaunti ya